Biblia inaeleza katika kitabu cha Zaburi 49 ule mstari wa 15, Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mikononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Atanitoa mikononi mwa nani? Kwa hiyo inayehangaikaga kuiba nafsi za watu kwenye mioyo ya watu ni nini? Ni kuzimu. Na ndio maana ukisoma Yeremia, ukiwa umesimama hivyo kwa sababu nataka nikaombe. Ukisoma Yeremia 18 mstari wa 19, mambo hayo utakuja kuyafuatilia pole pole tu. Yeremia 18 mstari wa 19, nisikilize, nasema, je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Wameichimbia nafsi yangu nini? Shimo. Ukisoma Zaburi 35 mstari wa mwisho huu hapa, 35 Zaburi mstari wa 7. 35 Zaburi mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema hivi. 35 mstari wa 7 anasema hivi, maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Bila sababu wamekukamata wakachimbia shimo nafsi yako. Na nataka tukutangazie watu wengi hapa Mungu amewafungua na wanainuliwa viwango vyao, lakini kuna watu wachache wako hapa ambao Mungu ananiambia nafsi zao, wengine wamekamatwa, ambao ni nyota zao wamekamatwa na kuzimu, vipawa vyao ama vinatumikishwa watu wengine, wao wamebaki kama walivyo, ama wengine nyota zao zimeenda kufunikwa ama kwenda kuchimbiwa kaburini ama kwenye njia panda. Wakafanya kwenye ulimwengu wa roho, wakasema huyu ndio fulani bini fulani, wakaenda kwenye njia panda, iwe ya magari iwe ya njia panda, sema wanaenda kuchimba hapo. Anasema kila mtu anayepita hapa ndivyo ambavyo anamkanyaga nafsi ya mtu huyu, hata kaa atoke na kanyagiwa hapo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho tayari ni kama umelogwa. Kwa hiyo kila kitu unachofanya hakuna, ni kama vile unakanyagwa tu, ni kama vile unakanyagwa tu. Na wengine kwenye makaburi, kaburi mtu akishakufa anabaki tu fulani ndio alikuwa hapa, lakini huyo fulani ameshakufa, kaburi lake ili hapa. Kwa hiyo na wao wanafanya saini za namna hiyo, wanafukua hilo kaburi, wanaweka jina lako huko, wanasema hii ndio nafsi ya mtu fulani, tumekuzika, hautasikika, hautashika fedha, hautashika baraka, hautaoa, hautaolewa, hautasimama, utakuwa mtu wa mateso. Nani wakakunenea, wanateswa namna hii. Lakini Sumbe amesimama hapa pamoja na kanisa, tunasema leo rudisha. Tamwambia shetani rudisha, shetani rudisha, shetani rudisha. Nasema shetani rudisha, shetani rudisha. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, alifufuka siku ya tatu, wala kaburi halikumzuilia. Rudisha, rudisha nafsi za watu, rudisha nyota za watu, rudisha vipawa vya watu. Mungu alimuumbia mtu kipawa, nyota, ili afanikiwe. Shetani anakuja kuviiba, ili watu wanapokwenda makanisani ukaabudu tu mpaka useme hii ni dini yangu itakuja kunizika nikifa, lakini ufe maskini, lakini uwe mtu wa matatizo. Mungu hakuweka mtu wa namna hiyo. Kinachokufanya ufanikiwe ni ile nyota yako inarudishwa kwa jina la Yesu, ili unapobarikiwa Mungu apate kutukuzwa. Rudisha. Mwambie shetani rudisha. Sema kwa sauti, rudisha. Rudisha nyota yangu, rudisha maisha yangu, rudisha uhai wangu, rudisha afya yangu. Yes. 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 Wanaotumikishwa kisukule na waamuru sasa, usukule uondoke. Usukule ondoka wewe. Yuko pale. Mwingine amekamatwa, msukule pale. Achilia huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo. Get out. Get out.
Kila mtu aliyetumikishwa kisukule, saa ya Mungu imefika kwa wanadamu. Get out. Kila mtu aliyekamatwa kisukule, kila mtu aliyekamatwa ufahamu wako, uelewa wako, na kutenga na hiyo roho, na kutenga na hiyo roho, na kutenga na huyo nyoka, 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 Leviathan, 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 yule nyoka wa kuzingazinga, aliyekuzinga miguu yako, aliyekuzinga kwenye ndoto. Leviathan, Leviathan spirit, Leviathan spirit, Leviathan spirit, get out, get out, get out. Leviathan, Leviathan. Kuna nyoka kwenye Biblia anaitwa Leviathan. Yeye kazi yake kwenye ulimwengu wa roho anashika watu fahamu zao. Akikushika fahamu utaona ndoto zako, unateseka, unafuatwa na nyoka, unafuatwa na watu vichaa, unaharibiwa njia zako, unaachiliwa uchungu. Leviathan spirit. Leviathan spirit. Get out. Kanisa omba. Kanisa omba. Rejeshewa hatima yako. Rejeshewa biashara yako. Rejeshewa utumishi wako. Rejeshewa afya yako. Rejeshewa. Jesus. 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 Kila aliyeunganishwa na maajenti, kila aliyekamatwa njia zake, kila aliyeonewa njia zake, na kufungua sasa, na kufungua fahamu wako, na kufungua njia zako, na kufungua hatua zako, na kufungua boma lako, na kufungua watoto wako, na kufungua afya yako. Get out. Jesus. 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 Mwambie shetani, rudisha nyota yangu. Rudisha nyota yangu. Rudisha nyota yangu. Rudisha nyota yangu. Nyota ya biashara, nyota ya utumishi, nyota ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, nyota ya utajiri, nyota ya utumishi. Rejesha, rejesha, rejesha. Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Nguvu yoyote iliyokushika, nguvu yoyote inayokukandamiza, naiponda kabisa kwa jina la Yesu. Get out. Get out. Shetani, Lucifer, shetani, umelaaniwa na Mungu aliye hai. Achilia nyota za watu hawa, achilia vipawa vyao, achilia vitaji yao. Jesus. Jesus. Karabasha kabarabash. Karabasha karabash. Teketea kwa moto. Fire. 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 Every spirit, every evil spirit, fire. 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 Out. Shika ufahamu wako. Shika ufahamu wako. Sawa sawa na kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema hivi, ambao injili haikustirika kwao kwa sababu Mungu wa dunia hii amewapofusha watu fikra zao ili nuru ya injili isiweze kuwazukia. Sasa kuna watu wamefungwa fahamu zao na adui, na kufungua fahamu wako kutoka sasa, na kutenganisha na yule nyoka, na kutenganisha na wale maajenti, na kutenganisha na mawakala wa shetani, na kutenganisha ufahamu wako, wasikutumie tena, wasikukamate tena ufahamu wako, na kufungua ufahamu wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Na utakasa ufahamu wako, na utangazia baraka, na utangazia kufunguliwa, na achilia ulinzi juu ya ufahamu wako, na achilia ulinzi wa Mungu juu ya ufahamu wako, na achilia damu ya Yesu Kristo ifunike ufahamu wako.
Wasikuchanganye tena, wasikukamate tena. Jesus mighty name. Amen. Adui akishaiba ufahamu nyota yako, akishaiba, wengine wanakamatwa miguu yao, wengine wamekamatwa miguu yao. Miguu inawakilisha kutokufikia kwenye hatima yako, kutokufikia kwenye hatima yako. Unapanga mipango mizuri mwaka mzima, matokeo yake una mwaka unakwenda kuisha, ndio unabaki kama vile haujaona mwaka, kama vile haujafanya kazi yoyote. Wameshika hatua zako, wanazuia hatima zako, kwa sababu wanapataje nguvu? Walivuruga ufahamu wako, wakaiba nyota yako.